Sasa kama ni baraza la mitihani limesema, ina maana sio TAMISEMI, lakini nako tutakaa tuongee. Kama ni wao wamesema ili kuweza kuhakikisha kwamba continuous assessment zina credibility fulani, kwa sababu baraza la mitihani lina mandate ya kusimamia mitihani na lenyewe linaangalia continuous assessment. That's a different matter altogether. Lakini tutakaa na baraza tuongee nao. Tumeelewana eh? Tutakaa na baraza tuangalie, tuongee nao. Na vile vile swala la costing. Lakini otherwise hakuna taasisi nyingine inaweza kufanya. Baraza la mitihani lina uwezo, kamishna wa elimu ana uwezo wa kufanya vile. Kwa kama anasema tunataka tu ina moko ambayo itaingia kama percentage ya continuous assessment, that's a different matter altogether. Kwa sababu maybe they want to see credibility, kwa sababu zile marks za continuous assessment mwalimu wa shule unaweza ukataka kuzi sawa, lakini tuongee na baraza tuone hivyo na tuangalie zisije zikawa ni burden kwenye cost na zisiwe ni revenue generation strategy ya halmashauri au taasisi nyingine yote. If kama kuna gharama iwe kwa kweli ni gharama tu ya kucover actual cost ya kurun that kind of exercise. Kwa hiyo that's the way to go. Sisi tuna kazi ya kufanya before we meet in March. Ili tukutana March tuangalie nini tumeweza kufanya, kwa sababu singependa tukutane mwezi March halafu tukaanza tena kurudia yale yale. Yaani tukifika sisi tuambie bwana tumeweza kucover this ground. Na they say maendeleo ni mchakato wa kupunguza changamoto. Kwa nataka kuamini kwamba tutakuwa tumefanya maendeleo fulani ambayo yatatupeleka mbele. Ni ahadi yetu, tutafanyia kazi mambo haya yote na tutajaribu kuwa brief. Sasa namna fulani ya kuweza ku reach out kama tunaangalia hiyo blueprint, labda tuta communicate kwa sasa. Sasa nadhani mawasiliano tutakuwa nayo mazuri zaidi. Kwa mfano kama ni draft ambayo tungependa kila mtu ahakiki kwamba imecapture the entire burden ambayo mnaona kwamba inawasumbua, tuweze kuivalidate without necessarily having to meet. Alafu tukija kufanya siku ya kukutana tutakuja kumaliza mengine yote huko. Siku ya furaha namna hiyo, ningependa nimalizie in high note. Kwa kweli nimefurahi sana sana, and you have been extremely kind to us sana kwa ujumla wake. Na ingekuwa kichwa changu ni elastic, ingekuwa kikubwa kweli kweli leo. Nashukuru Mungu it's no longer growing.
Baada ya kupokea maoni kupitia maongezi tuliyokuwa nayo hapa na kupitia karatasi ambayo tumekusanya pale, tumeweza kugawa maoni na hoja zetu hapa katika makundi makuu manne, na naomba nisome makundi hayo wakati uchambuzi ukiendelea zaidi. Haya manne ndio yamejitokeza. Kundi la kwanza la maoni linahusu kodi na tozo mbalimbali, na kwenye kipengele hicho mambo yafuatayo makuu yamejiri. Kwanza, kodi na tozo zote ziondolewe isipokuwa pay as you earn. Na mbili, kodi kwa ajili ya vifaa vya amali kutoka nje ya nchi vipewe kipaumbele. Swala la pili ambalo ni kuu limejiri hapa ni kuhusu utekelezaji wa sera na mitaala mipya. Mambo tuliyobaini hapo ni pamoja na upatikanaji wa walimu wa amali, upatikanaji wa vitabu na vifaa stahiki, somo la amali kuanzia elimu ya awali na mwongozo wa utekelezaji wa mtaala mpya. Hayo ni masuala makuu ambayo tumeweza kuyaandika hapa kutokana na majadiliano yetu. Suala la tatu kubwa ambalo tumeandika hapa ni lile la kuhusu maadili. Na kwenye maadili jambo kubwa lililojiri ni ufundishwaji wa somo la dini kuanzia elimu ya awali kama msingi muhimu wa kujenga maadili ya watoto wetu. Na kutokana na andiko hilo na maamuzi yatakayofanywa kutokana na andiko hilo, amenielekeza kwamba kikao kingine kama hiki kifanyike mwezi Machi mwaka 2024. Kwa hiyo mwezi Machi tutakuja tena hapa tukiwa na maamuzi ya masuala yote ambayo yamejiri katika kikao chetu hiki. Mwisho, kanuni za kamati na bodi za shule ambazo tumeziandaa kwa ushirikishwaji mpana wa wadau wetu ninyi, nimeambiwa na wakili wetu au mwanasheria wetu wa wizara Kwamba ziko tayari na tayari zimetangazwa kwenye gazeti la serikali. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa ni hatua inayofuata ambayo ofisi yetu ya mwanasheria itaelekeza.